Na mtazamaji, viongozi wa upinzani sasa wanadai serikali imegeuka na kuanza kutumia pesa za hazina ya kustaafu yani NSSF kuendeleza miradi ya maendeleo. Aidha, wanadai kwamba baadhi ya viongozi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza wamepora hela hizo kupitia njia za ufisadi. Wanasiasa hao ambao wako ziarani pwani ya Kenya pia wameapa kufutilia mbali ushuru unaotozwa kwa ujenzi wa nyumba za bei nafuu iwapo watashinda kura za urais mwaka 2027. Kevin Mutai ana mengi zaidi kutoka kule pwani ya Kenya.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameweka paruanja madai ya matumizi mabovu ya pesa za hazina ya kitaifa ya NSSF, akisema hatua hiyo ya serikali ni kinyume na sheria.
Pesa ya wafanyikazi wale ambaye wataenda retire imekuwa diverted kwenda kujenga Bomas of Kenya, ambaye ni project private ya watu wako pale na wale wako kwa serikali.
Priorities zetu kama taifa tumeziweka upside down. Sijui ni ile bottom up ile ambayo tulikuwa tunaambiwa.
Viongozi hao wa upinzani wamewataka vijana kujitosa na kuwa katika mstari wa mbele katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 na kushirikiana ili kumng'atua Rais William Ruto uongozini. Kulingana nao, muungano wa Rais Ruto na Raila Odinga sio kwa manufaa ya kuwaleta Wakenya pamoja, ila ni siasa za kutuliza hamaki dhidi ya Kenya Kwanza kutokana na madhila yaliyowakumba vijana wa Gen Z waliopinga mswada wa fedha mwaka jana.
We shall light candles on the 25th outside Parliament. Just light candles. Kwa njia ya utaratibu and remembrance of hawa vijana ambao waliuawa tarehe 25 mwezi Juni.
You cannot kill children. These are innocent people. They are just articulating what they believe in.
Wameongezea kuwa ushuru umekuwa mzigo kwa Wakenya, wakilitaka taifa kuwa macho na kuunga mkono azma yao ya kukabiliana na baadhi ya sera za Rais Ruto.
Tukichukua mamlaka, executive order number 1, housing levy out. Kwa sababu huwezi kujenga housing levy kwa nyumba ama uwanja wa shule, hiyo ni aibu.
Wanasema sasa wana pesa nyingi wamepora kutoka kwenu, wameanza kutumia kwa mambo mengine, na tunasema housing levy is the biggest fraud.
Wanasiasa hao wa mrengo wa upinzani ambao wako ziarani ukanda wa Pwani wametishia kwenda mahakamani kupinga ujenzi wa mtambo wa nyuklia eneo la Matsangoni, kaunti ya Kilifi.
Tukilete mambo ya mtambo wa nuclear itaudhi watu wetu, kweli ama uongo? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee?
Kevin Mutai, NTV, katika kaunti Mombasa.